Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelazimika kufika hapa kujionea uhalisia wa mambo kutokana na kuwepo kwa malalamiko mengi yanayohusu huduma za mabasi hayo. Watumiaji wanasema wanalazimika kusimama kwenye mistari mirefu kusubiri mabasi nyakati za asubuhi na jioni, hivyo wengi wao kuchelewa kwenye majukumu yao.
Waweke mwendokasi za wanafunzi. Huku tu ndo wanatuletea mwendokasi za wanafunzi, na huku labda tunataka mwendokasi, tunachelewa shule, ingine tunafika saa 2, walimu hawaelewi, wanatuchapa. Tukiwaambia shida mwendokasi wanatuambia hivi tuwahi, tukiwahi hapa mwendokasi nyingine zinapita tu tupu zinatuacha basi. Tukope tunaomba sana serikali iongeze mwendokasi hapa za wanafunzi walete.
Chelewa vipindi. Kipindi kinakuwa kinaanza saa 2, tunachelewa, na hata siku nyingine muda tulikuwa tunatoka shule, tulikuwa tunatoka saa 11, mwendokasi bado zinakuwa shida. Tunafika nyumbani saa 2, saa 3, watoto wanataka kuomba, tukielezea wanaona kazi zinadanganya, tunalinda chimbo.
Na magari wakati ndio kuna watu wengi. Kwa hiyo changamoto yangu ni kwamba wangekuwa na magari mengi asubuhi na jioni wakati watu wanarudi nyumbani, ili kuepuka foleni kubwa ambayo inatukabili.
Malalamiko haya yanamfanya mkuu wa mkoa Chalamila kutoa maagizo kwa DART ili abiria waepukane na madhila haya.
Mabasi haya mimi natoa wiki 2. Mabasi haya yatengenezwe. Kama yatengenezwe mabasi haya, nafikiri itabidi tusitishane ili watoa huduma wengine waingie. Kwa sababu basi kama mtu analipa hela, tunategemea kwamba pesa kutengenezea mabasi haya ipo. Sasa kama mabasi zaidi ya 70 yanakaa hayafanyi kazi, maana yake hiyo ni insubordination.
Katika ziara hii, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam amelazimika kupanda mabasi ya mwendo wa haraka ili kujionea hali halisi ya huduma ikiwemo msongamano wa abiria kwenye usafiri huu. Raymond Nyamwihula, Azam News.
Azam TV, burudani kwa wote.